Mimi sihitaji opening kwa furaha niliyokuwa nayo leo. Kulia kwangu ni msemaji wa klabu yetu Hussein Masanza. Hii tuzo unaoshika wewe, mimi mwenzako nimezishika wiki nzima.
Sasa nikuulize, huyu ana tuzo ngapi sasa hivi?
Kuna swali nilikuwa namuuliza chairman.
Jibu swali.
Eh?
Anakimbia.
Ah, kuna swali ndio nimetoka kumuuliza chairman hilo swali.
Ana tuzo ngapi?
Unafahamu mchezaji wetu ana tuzo ngapi? Akasema sijui kwa sababu anabeba kila siku.
Ah, kabisa. Mosi Nduumwe na atazibeba hizi kwa sababu ni mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga kila mechi.
Kabla hujaanza kumchambua Mosi.
Bana bwana nichelewesha kumuongelea Mosi Nduumwe.
Kabla hujaanza kumchambua Mosi, naomba unitajie tangu uanze kuwa msemaji wa klabu ya Singida ndani ya klabu na ligi yetu kwa ujumla, mchezaji gani amewahi kubeba hizi tuzo mara tatu mfululizo? Mchezaji gani amewahi kufunga bao 4 mpaka 5 katika mechi 2 3 mfululizo?
Ah, aisee, hapana. Haijawahi kutokea. Namkumbuka kidogo kidogo, kuna mchezaji mmoja hivi kidogo aliwahi, sitaki kumtaja jina kwa sasa, lakini anachokifanya Mosi Nduumwe, anatengeneza rekodi, anazivunja yeye mwenyewe. Kazi kubwa sana anaifanya na anastahili kupata tuzo za namna hii. Na tofauti ya Mosi na Messi ni herufi moja tu.
Eh?
Tofauti ya Mosi na Messi herufi moja tu, lakini viumbo vinafanana, viwango wanaujua mpira kweli kweli.
Mosi Messi
Kwa hiyo tunajivunia sana mchezaji wetu na yupo kwenye mbio za ufungaji bora. Hivi sasa hivi ana goli 8.
goli 8.
Kwa hiyo mwendo wake ni mzuri, ana wastani wa kufunga na tunaamini atafunga sana akiwa na jezi ya Singida Black Stars.
Una furaha kiasi gani kuona sasa tunarejea katika huu ni utaratibu wetu. Singida kufunga kila siku ni utaratibu wetu. Wapo ambao walitukatia tamaa, lakini sasa tunafanya vizuri. Una lipi la kusema kwenye hili?
Ya, Singida Black Stars huwezi kuikatia tamaa kwa sababu tuna timu nzuri. Vipindi kwenye mpira vinatokea, unakuwa mfanye vizuri, lakini tumejisahihisha haraka sana. Wengine hapo wangepata ule msuko msuko wangeanza kupambana wasishuke daraja, lakini sisi tumeimarika ndani ya muda mfupi, tumefanya maamuzi magumu ya haraka yametulipa. Kwa hiyo tumesharudi kwenye ubora. Hii ndio Singida ambayo watu wanaifahamu. Na kipekee niwashukuru sana mashabiki. Sasa hivi uwanja, yani sasa hivi mechi za Singida hapa raha tupu. Watu wanakuja uwanjani wanaenjoy, majukwaa yanajaa, watu wanaangalia boli wanafurahi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kujitokeza na nipongeze sana timu yetu ya Hamasa. Vijana wanaopiga mwingi kweli kweli. Naona wanapita mtaa kwa mtaa na watu wanaitika. Kwa hiyo tunashinda uwanjani na tunashinda majukwaani.
Nje.
Na mechi sasa hivi ukiziangalia rafiki yangu unakuta tu viongozi na timu yao uwanjani inapoteseka. Lakini Singida tuna watu wetu wanakuja na support, tunashukuru sana.
Bwana, neno moja kuelekea mchezo unaofuata, tunarejea pale tulipopoteza katika mchezo wa NBC. Sasa ni michuano ya FA CRDB.
Mechi za CRDB ni mechi ngumu kusema ukweli, kwa sababu ni knockout. Ukifunga umetoka. Lakini mpaka sasa tuko hatua ya robo finali, maana yake tunaendelea kupambana. Msimu uliopita tulifika finali. Kwa hiyo bado tuna deni la kurudi huko na tunaenda kucheza dhidi ya timu ngumu. Walitufunga Coastal Union kwenye ligi. So sidhani kama tunaenda kimasiara. Wachezaji wetu wanafahamu ugumu wa mechi hiyo na ni hatua muhimu ya kwenda nusu finali. Kimoto yupo, Kimoto kaka yupo, Kanu na wasiwasi gani ndugu yangu? Na gari limewaka hivi tena, gari limewaka wakati mzuri kweli kweli. So mimi naamini wachezaji wetu wataenda kutuheshimisha katika.
Maana ni kisasi.
Lazima kisasi ni haki shehe.
Ndio.
Kisasi ni haki. Hatuwezi kusema mechi ya kisasi itakuwa ni mechi ya kupambana, lakini wanajua kabisa wachezaji wetu tunaenda kurudisha heshima ambayo tulidondosha pale katika uwanja wa Mkwakwani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo utaratibu kama mechi iliyopita.
Kama kawa sisi tukishinda tunakula bata. Sisi ni kazi na bata. Tunashinda tunaenda kula nyama choma.
Asante sana.
Maweza.
Leta hapa.